Mkurugenzi na mfanyabiashara wa E-Media ambayo inamiliki EFM pamoja na TVE Dar es Salaam, Francis Caesar maarufu kama Majizo, hivi majuzi alitangazwa rasmi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram taarifa ya tamthilia ya Mimi, tamthilia inayoongozwa na Elizabeth Michael Lulu ambaye ni mkewe huyu halali kabisa wa ndoa, kuanza kuonekana kupitia luninga ya TVE Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Sasa siku moja baada ya tamthilia ya Mimi kuanza kuonekana kupitia TVE, even though tulikuwa tunafahamu ilikuwa inaonekana kupitia channel ya sinema zetu iliyoko Azam TV, Francis Caesar Majizo ameonekana kushangazwa kwa kiwango kikubwa zaidi na sehemu ya uchafu ambao Elizabeth Michael Lulu amekuwa anaufanya kupitia kwenye tamthilia ya Mimi, kama ambavyo ameonekana kuweza kulalamika kutokana na machapisho ambayo ameyachapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Majizo posti ya kwanza amechapisha kwenye Instagram account baada ya kuitizama tamthilia ya Mimi, ambapo Elizabeth Michael Lulu humu ndani amecheza katika uhusika tofauti, uhusika mwanamke ambaye anaonekana kuwa na wanaume wengi alafu anawahold, anawashikilia ama anawahifadhi katika muda mmoja, kitendo ambacho inawezekana pia kimeweza kumchanganya zaidi RDJ Majizo na kuona kwamba hii kazi ambayo anaifanya Lulu ni kazi ngumu sana kuwahi kutokea katika sehemu ya kazi ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzifanya. Humo ndani Lulu anaonekana kuwa ni moja kati ya wanawake fulani hivi ambao moja haikai, mbili haikai, tatu haisimami katika tamthilia ya Mimi, na ndio maana anataja kuwa ni miongoni mwa dada ambao wanaonekana kuweza kuchanganya mafaili kwa kiwango kikubwa sana na kuwachanganya wanaume ambao yeye ako nao. Sasa Majizo bana, kupitia kwenye Instagram account yake ameweka chapisho kwanza, akasema Mama G, haya mambo unayoyafanya kwenye hii Mimi akaweka emoji ya kusonya, ni kama anashangaza na kama akubaliani nayo hivi katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa zaidi kwenye tamthilia ya Mimi. Sasa baada ya Majizo kuweza kuposti kwenye Instagram account yake hiyo issue, Elizabeth Michael Lulu akawa tag in kwenye Instagram akaandika, jamaa, kazi yako ngumu sana, sema fresh tu, acha tuzisake tu. Baadaye kwenye comment section kwenye Instagram account ya Majizo, Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amekuja kwenye reply comment na akaandika ujumbe ufuatao. Anasema, jikaze mzee mwenzangu, akaweka emoji za kuchekelea, si unajua inabidi tusaidiane majukumu baba, emoji ya nondo, akacheka then akamtag Majizo. Wanasema inabidi wewe una kifua baba, wewe una kifua kipana sana, haiwezekani mke wako wa ndoa afu unaanza kumuoya kwenye kazi yake ambayo anaifanya, anafanya makissing, wanapigana nini, mtu anashika mwili wa mke wako, yani namna ambavyo wanakuwa wanauhitajia. Ndio hiyo sasa, kwa sababu ni kazi lazima uweze kuvumilia na maisha mengine yaweze kuendelea. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza. Posti ya pili bana, Majizo akaona oh, hapana, hii sio kawaida aisee. Si akaja tena akacomment kwenye Instagram account yake akapost, anasema hivi, huyu Naomi ndio Mama G kweli? Yani siamini macho yangu. Sasa Naomi kwenye movie anaonekana ni mapepe, anaonekana ni kicheche, noma kweli. So akaweka emoji za kulia, Majizo kama analilia hivi na anamlilia Mama G kwa maana Naomi kwenye tamthilia ya Mimi, ambaye anaonekana kuweza kukusanya jopo la wanaume na kuweza kuwadanganya katika muda ambao kila mmoja akikutana naye anamweka pending na aweze kujua kama yeye ndo wa kwake peke yake. Sasa msemaji wa serikali wa zamani ambaye ni mkurugenzi wa habari maelezo kwa sasa hivi, Gerson Msigwa, alikuja aka comment kwenye Instagram ya Majizo kwa kucheka, anasema Elizabeth Michael Lulu ana haha, amepata muhaho. Anasema kichwa cha habari, Baba G apata muhaho, tuvumiliane mume wangu, umeoa Mchaga, kumbuka kutafuta hela katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupewa hashtag kubwa zaidi. So hii ni moja kati ya comment ambazo Elizabeth Michael Lulu ameweza kuzidondosha kwenye comment section kwenye Instagram account ya RDJ Majizo, na baadaye akasema anasemaje kwamba leave my husband alone, Kwa sababu ni kama mwanamume anatafuta fedha na mwanamke pia ameweza kujipambanua katika eneo lake kwa ajili ya kuweza kutafuta mtonyo. Sasa ni kama Baba G kwa maana ya Majizo amehaha hivi, amepata muhaho. Majizo ahaha na uchafu wa Elizabeth Michael Lulu kwenye tamthilia ya Mimi. Kichwa cha habari kinasomeka hivyo, ila Elizabeth Michael anachekesha sana. Oya, wewe umeweza kuona au umefuatilia kwa pande fulani tamthilia ya Mimi na nini ambacho kimekufurahisha na ambacho kimekuboa? Unaweza kudondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.